Kalambo.
Maji ni uhai na ni muhimu sana kwa jamii. Serikali ina mpango gani wa kuwapa huduma ya maji safi na salama wananchi wa jimbo la Kalambo? Swali hili limepelekwa moja kwa moja katika ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri TAMISEMI Aggrey Mwanri ataenda kutoa majibu ya swali hilo.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Mwanri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Senkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa wananchi wa Kalambo wanapata huduma ya maji safi na salama, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya maji. Katika bajeti ya mwaka 2014-2015, halmashauri ya wilaya ya Kalambo iliidhinishiwa shilingi milioni 512. Hadi sasa fedha ambazo zimepokelewa ni shilingi milioni 466. Kwa kutumia fedha hizo, serikali imejenga miundombinu ya maji mitano ya Kisumba, Ulumi, Mwimbi, Matai na Kasanga, ambayo kwa sasa imeongeza upatikanaji wa maji katika asilimia kutoka asilimia 40.4 hadi kufikia asilimia 55.5. Aidha, miradi sita ya maji ya Mwazie, Kamawe, Mwambenkenya na Kafulukula ipo katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2015-2016 zimetengwa jumla ya shilingi milioni 512 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya bomba ya mserereko miwili, miradi ya kusukuma kwa nguvu za mashine tatu, visima virefu viwili ambavyo vitajengwa na visima vifupi vitano vitajengwa na mifumo mitano ya kuvunia maji ya mvua itajengwa. Miradi hiyo itahudumia wananchi wapatao 24,432. B. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya mwambao wa Ziwa Tanganyika vya Samazi, Kasanga, Songa Mbele, Kilewani, Kipwa, Kipanga, Muzi na Kapele vimejumuishwa katika mpango wa ujenzi wa miradi ya maji ambapo hadi sasa zimeshatumika shilingi milioni 512 kujenga miradi ya maji katika vijiji hivi. Katika vijiji vya Kasanga, mradi mkubwa wa maji umejengwa wenye vilula 23 na umekamilika kwa asilimia 90. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kila mwaka katika bajeti yake kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vingine ambavyo vimebaki.
Mheshimiwa Kitandula, nilikuona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mradi ule mkubwa wa mwambao wa Ziwa Tanganyika umeonyesha mafanikio kwa kiasi kikubwa kwamba umefikia 90%, je, si busara sasa kuona uwezekano wa kutumia maji ya Ziwa Tanganyika kupeleka kwenye yale maeneo mengine ambayo tumeambiwa tunachimba visima ili kuwa na uhakika zaidi wa kuwa na maji safi na salama? B, kwa kuwa swala la upatikanaji wa maji safi na salama ni haki ya kimsingi ya binadamu, je, serikali ina mkakati gani wa haraka wa kuhakikisha maeneo yale ambayo uchimbaji wa visima unaonekana maji yake ni ya chumvi kama vile kule Mkinga, unakuwa na mkakati wa haraka wa kutoa maji kwa mfano kutoka Mto Zigi?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwanri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kitandula kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Mheshimiwa, hili la kwanza analozungumzia la kutep maji kutoka Ziwa Tanganyika, hiyo tunakubaliana naye kabisa, kwa sababu hata hii kazi ambayo tumeieleza hapa partly inalenga katika huo mradi ambao tumeusema hapa. Kwa hiyo hili jambo analoleta Mheshimiwa mbunge ni la msingi. The only problem ambayo utaipata katika mradi huu ni kwamba unahitaji sasa mashine na high tech kwa ajili ya kusukuma maji kuweza kufikisha katika haya maeneo mengine anayozungumza hapa. Sasa hili la kule Mchinga analozungumza la kwenye mto Zigi kule ambao wanakuwa na maji ya chumvi na nini, kubwa ambalo tunaliangalia na Mheshimiwa Mwandosya kwa sababu ni mtaalamu, alikuwa katika wizara hii kwa muda mrefu, anafahamu sisi tunachochunga ni lazima tupate maji safi na salama. Hiyo kwanza. That is, yani maji yale yawe bacteriologically yawe safe. Hicho ndicho tunachong'ang'ania pale. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta maji yale ni safi na salama, lakini bado yana element ya chumvi chumvi, kwa sababu Mchinga anakuzungumza ni kule baharini. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa kutoka kwenye mto Zigi ule anazungumza, tutafanya hayo kwa sababu huwa tuna check ile maji, tunakuwa na vichujo na nini na kuhakikisha kwamba maji yale yanapitia katika vipimo na nini, lakini he has a point. Kwa hiyo tutalizingatia hilo.